Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wangu. Nawakaribisha katika kipindi cha Biblia Inasema. Leo tunatazama yatakayotokea katika hili Juma Takatifu tuliolianza leo. Je, Biblia inasema nini kuhusu juma hili? Je, Biblia inasema nini kuhusu juma hili ambalo tumelianza leo, yaani Juma Takatifu? Fuatana nami ili uone kilichotokea katika juma hili. Leo ni Jumapili ya Mitende. Jambo la kwanza, Jumapili ya Mitende leo, yaani kanisa lote duniani limeadhimisha siku Yesu alipoanza safari ya kwenda Yerusalemu. Kama mjuavyo kwamba Yesu alitumika katika huduma yake kwa muda wa miaka 3.5, na leo ameanza safari ya kwenda Yerusalemu kukamilisha huduma yake kwa muda wa miaka 3. Katika yote aliyoyafanya, yote tunayoyafahamu, kwa miaka 3.5 sasa ameyakamilisha. Anaenda Yerusalemu na kundi kubwa la watu wakiimba na kumsifu Mungu na kumtukuza sana kwa sababu yeye ni mfalme. Kwa hiyo anaenda Yerusalemu kukamilisha huduma yake, yaani anaenda sasa kukabiliana na msalaba, kukabiliana na msalaba, yaani ukombozi wetu. Kwa hiyo leo ndiyo siku hasa ambayo kanisa linakumbuka tendo kuu la watu wengi na wanafunzi wake walipomtukuza Yesu akiwa juu ya punda na watu wakiwa na matawi ya mitende na matawi mengine na nguo zao kuzitandaza kwenye njia ambamo punda alikuwa anapita. Kwa hiyo hii ilikuwa ni siku kubwa ambayo habari zake tunazipata katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Injili ya Marko pia aliandika habari hii ya tukio hili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Luka hakuacha, naye aliandika sura ya 19 mstari wa 29 mpaka wa 46, naye aliandika tukio hili. Yohana naye alikamilisha tukio hili kwa kuliandika katika sura yake ya 12 mstari wa 12 mpaka wa 19. Kwa hiyo hili tukio wainjilisti wote wanne walilitaja. Kwa hiyo ni la kweli na ya kwamba ni ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaona kanisa likikumbuka jinsi Yesu alivyoingia Yerusalemu kwa shangwe kubwa na akafika mpaka hekaluni na kuingia ndani akaangalia kote kote. Alipoona muda umeisha, basi akarudi zake akaenda kupumzika kule Bethania pamoja na wanafunzi wake. Sasa jambo gani lilitokea Jumatatu, yani kesho? Jambo gani alilifanya? Mimi nakwambia, natangulia kukwambia, uwezekano usipate nafasi kwenye hili Juma Takatifu kuhudhuria vipindi vya Juma Takatifu kuanzia kesho Jumatatu mpaka Ijumaa. Yawezekana ukakosa nafasi hapa katikati, lakini mimi nimetangulia kukwambia kilichotokea. Siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ya kutakasa hekalu. Siku ya kutakasa hekalu. Ametoka zake sasa, ameshapumzika, ametoka zake Bethania, anaenda kulitakasa hekalu. Alipokuwa njiani akaona njaa, akaona mti, akadhani una matunda. Alipoenda akakuta hamna, akaulaani. Lakini akaenda akafika Yerusalemu, akaingia moja kwa moja hekaluni. Kwa hiyo Jumatatu ilikuwa siku ya kulitakasa hekalu. Kulitakasa maana yake nini? Hekalu lile kanisa lilikuwa limegeuzwa kama soko, kwa sababu watu wa Israeli walikuwa wamemwacha Bwana wakageukia njia zao na maisha yao na miungu mingine. Kwa hiyo lile kanisa likageuzwa kwamba kama soko. Kama hapa sisi Moshi ni soko la kati au masoko mengine, hasa soko la kati lililojengewa. Sasa wakawa wameligeuza, wanauza njiwa, wanauza ng'ombe, wanabadilisha fedha, wanafanya mambo yote ya kibiashara, hata mambo ya kudhulumiana yalikuwa yakiendelea mle. Sasa Yesu akawakuta, akawafukuza wote wafanyabiashara, ile kazi ikawa kubwa sasa ya kuwafukuza, na baadaye watu wengine waaminifu wakaitwa, wakaja wakasafisha na kutoa kila kitu Kilichokuwa mle ndani, wakasafisha kabisa hekalu, wakapanga viti vizuri. Kwa hiyo kutwa nzima ilikuwa ni kazi ya kufanya hekalu likae kwenye mkao wa kanisa. Akawafukuza akiwaambia, nyumba ya baba yangu imeandikwa kuwa ni nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi, yaani mmeigeuza kuwa biashara, mahali pa kufanyia unyang'anyi wenu. Kwa hiyo walipowafukuza wakafanya usafi, wakaweka kila kitu sawa, tayari kwa watu kuingia kuabudu. Kwa hiyo kutwa nzima ilikuwa ni kazi kubwa ya kufanya usafi wa kanisa. Kwa hiyo ilikuwa Jumatatu, siku ya kutakasa hekalu. Na Jumanne nini kilitokea? Jumanne ilikuwa ni siku ya mafundisho. Jumanne alifanya kazi ya kuwafundisha watu, maana sasa hekalu liko safi, yani lile kanisa kubwa la Yerusalemu liliitwa hekalu jina lingine. Kwa kuwa limeshafanywa usafi, kila kitu kimekaa vizuri, watu wanaweza kuingia na kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo Jumanne kilichofanyika ni siku ya mafundisho, watu wakaja kufundishwa, na yeye alifanya kazi hiyo kwa kutwa nzima ya kuwafundisha watu pale hekaluni. Kwa hiyo ilikuwa Jumanne siku ya mafundisho, watu wakiuliza maswali na wanapewa majibu. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri ya mafundisho. Na je, Jumatano nini kilitokea? Jumatano ilikuwa siku ya utulivu, inaitwa siku ya utulivu. Yesu alitulia. Hapa hakwenda hekaluni, lakini alichukua wanafunzi wake wakakaa mahali wakajifungia, akaanza kuwafundisha mambo mbalimbali na kuwakumbusha mambo mbalimbali kumhusu yeye na kumweleza habari ya kifo chake. Akawaeleza vizuri habari ya kifo chake. Kwa hiyo wanafunzi wake wakawa wakisikiliza, na akawatia moyo, akawafanya waendelee, kwa sababu aliwaambia waziwazi kwamba hakika sasa naenda kuuawa. Kwa hivyo akawa akiwafundisha neno la Mungu na kuwakumbusha mambo mbalimbali katika huduma yake. Kwa hiyo siku ya Jumanne ilikuwa, Jumatano ilikuwa ni siku ya utulivu, Yesu na wanafunzi wake wakiongea, Yesu na wanafunzi wake wakiongea. Kwa hivyo kwa sababu hiyo basi ilikuwa ni siku ya kuwafanya wanafunzi waondoke na waondolee mashaka na wasiwasi. Hivyo basi Yesu akawa akiwafundisha wanafunzi wake katika siku nzima ya Jumatano. Alitulia, hakutaka watu wote waende, akakaa nao, akawatia moyo, akawaambia mimi ndimi njia na kweli na uzima. Akawaambia kwa Baba yangu na makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Akawaambia na mambo mengi mengi, akawatia moyo, akawatia moyo. Sura ya 14 ya kitabu cha Injili ya Yohana, pale utakuta mambo mengi amewatia moyo. Sura ya 15 na ya 16 akawa akiwatia moyo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni siku ya Jumatano, alikuwa akiwatia moyo na siku nzima alifanya kazi hiyo. Je, Alhamisi alifanya nini? Siku ya Alhamisi ina mambo mawili yaliyotokea. Kwanza, kuanzia asubuhi bado alikaa na wanafunzi wake, akaendelea kuwatia moyo, kuwaelekeza, kuwaambia jamani, nitakapofufuka basi mimi nitakufa, lakini nitafufuka siku ya tatu, tukutane Galilaya. Kwa hiyo alikuwa anawaambia mambo, iwapo walikuwa hawaelewi, kama unavyojua sio rahisi mtu aliyezoeana nanyi akawa mwalimu wenu na hivi alafu anawaaga kwa njia ya kifo, ilikuwa kwao ni kazi kubwa kumeza. Kwa hiyo lakini akawa anawaambia. Kwa hiyo ile Alhamisi akawatia pia moyo na kuwakumbusha mambo mbalimbali, iwapo mioyo yao baadaye ilikuja kushindwa kuelewa. Maana mnakumbuka hata siku alipofufuka walitiwa shaka, wakawa wanasema haiwezekani. Kwa hiyo lakini Yesu alikuwa amewatia moyo siku ya Alhamisi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ilipofika jioni, akaenda kuzindua chakula cha Bwana, yani meza takatifu, ushirika mtakatifu. Siku ile alikula nao jioni chakula cha pamoja, akiwaambia chakula hiki nachokula nanyi leo ndicho cha mwisho kwenu mpaka nitakapokunywa nanyi na kula nanyi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa akaanzisha meza ya Bwana. Wale Wakristo mnafahamu kwamba meza ya Bwana ilianzishwa na Yesu. Kwa hiyo siku ya Alhamisi ndipo alipotuanzishia meza ya Bwana, yani chakula kitakatifu.
ushirika mtakatifu. Pale alichukua mkate akaumega, akasema huu ni mwili wangu. Akachukua divai akasema hii ni damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo tunapokula kanisani na kunywa ni alama ya ukumbusho wa tendo alilofanya Bwana Yesu, kwamba alijitoa maisha yake, mwili wake akauawa na damu yake ikamwagika kwa ajili yetu. Na jambo la pili lililotokea siku ya Alhamisi ni kukamatwa kwake. Walipomaliza kula ile usiku, wakaenda kuomba, akasema twendeni tukaombe. Wakaenda kwenye bustani ya Getsemane kuomba. Wakiwa pale wanaomba, Yuda na kundi lake wakaja wakamkamata ule usiku, wakamkamata Yesu wakaenda kumhukumu. Kwa hiyo siku ya Alhamisi ndiyo usiku ule Yesu alipokamatwa usiku. Inaitwa siku ya amri au Alhamisi ya amri. Amri ilitolewa na wakuu wa makuhani kwenda kukamatwa kwa Yesu. Kwa hiyo usiku ule ule akakamatwa. Jumamosi, Ijumaa. Ijumaa nini kilitokea? Ijumaa ni hukumu. Hukumu ilitolewa ya kuuawa kwa Yesu. Ijumaa Kuu, siku hukumu ilipotolewa kuuawa kwa Yesu. Aliyetoa hukumu hii anaitwa Pilato. Pilato ndiye aliyekuwa mtawala Yerusalemu wakati ule. Alitoa hukumu Yesu auawe, asulubiwe. Kwa hiyo Ijumaa ni siku ya kusulubiwa kwa Yesu. Kwa hiyo kulitolewa hukumu ya kuuawa kwake. Basi wakamchukua wakaenda wakamtundika juu ya msalaba mpaka kifo chake. Kwa hiyo Ijumaa Kuu huwa tunakumbuka kwamba ndio siku ya hukumu ilipotolewa ya Yesu kwenda kusulubiwa. Aliyefanya hili jambo anaitwa Pilato, alikuwa liwali. Liwali yani alikuwa mtawala wa Yerusalemu wakati ule. Na huyu alikuwa Mrumi, hakuwa Myahudi, alikuwa Mrumi. Akatoa amri Yesu auawe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alijiita mfalme. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni hiyo, tutaona siku hiyo zaidi. Lakini jambo siku gani? Jumamosi. Sasa Jumamosi kilitokea nini? Jumamosi, siku ya Jumamosi inaitwa siku ya ukimya. Siku ya ukimya. Jumamosi ni siku ya ukimya. Ukimya kwa nini? Kwa sababu baada ya kuuawa kwa Yesu, wanafunzi wake wakakimbia, maana wao nao walikuwa wakitafutwa kuuawa, wakaenda kujificha, na wote wafuasi wa Yesu wakaenda kujifungia majumbani kwao. Kwa hiyo mji ukazizima, Yerusalemu kukazizima, kukawa kimya. Ni maaskari tu ndio walikuwa wanapita huku na kule kuwatafuta na watu wengine wale wafuasi wa Yesu ili wawaue. Kwa hiyo kukawa kimya, inaitwa Jumamosi hii inaitwa siku ya ukimya. Kwa hiyo kulikuwa kimya kabisa, hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea, kulikuwa kimya, kama watu wanapita wanapita pole pole, kukawa kimya kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wakuu wa makuhani na wengine walikuwa wanasema watafuteni na hao wanafunzi wake nao wauawe. Kwa hiyo wanafunzi wakakimbia wakaenda kujifungia mahali. Kwa hiyo kukawa kimya kabisa, inaitwa siku ya ukimya. Jumapili ndiyo Pasaka. Jumapili ndiyo Pasaka, siku inaitwa siku ya ushindi. Yesu ameshinda kifo na amefufuka. Kwa hiyo inaitwa siku ya ushindi kwa ajili yangu na wewe. Yesu alishinda kifo akafufuka kwa ajili yangu na wewe. Kwa hiyo inaitwa siku ya ushindi, siku ya ukombozi wetu mimi na wewe mtazamaji wangu. Mungu wangu akubariki. Nimeona nitangulie kukwambia haya, yawezekana usipate nafasi ya kuyasikia haya. Basi kwa kifupi nimekupa haya. Na Mungu wangu akubariki. Jina yangu ni Mchungaji Patrick Mhae, natumika kanisa la Anglikana hapa Moshi. Namba zangu za simu utazikuta kwenye ukurasa wangu wa YouTube na mitandao mingine. Nikutakie Juma Takatifu jema na uwe na wakati mwema. Tutane tena katika kipindi hiki cha Biblia Inasema wakati mwingine. Na Mungu wangu wa mbinguni akubarikie sana. Amen.